Kila siku tunajifunza vitu vipya, na leo nimejifunza kitu cha tofauti sana, pia katika fani yangu hii ya uandishi wa habari. Unajua, tumeenda shule, tumefanya kazi kwa muda mrefu, lakini kila siku unagundua vitu vya tofauti tofauti. Sasa katika lile tukio la Donald Trump, la rais wa Marekani Donald Trump pamoja na JD Vance, makamu wake wa rais, kuondoshwa katika hafla ile ya White House Correspondents' Dinner, ambapo ni tukio la kila mwaka ambapo rais hukutana na wale maripota, mawakilishi wa vyombo vya habari White House. Marekani ni moja kati ya nchi pamoja na mapungufu yake ambayo iko karibu sana na waandishi wa habari. Sasa tukio hilo ambalo limetokea usiku wa Jumamosi lilipata shida baada ya mtu ambaye alikwenda pale na kufyatua risasi akiwa nje akitaka kupenya kwenda katika ukumbi ule ndani, na Secret Service wakawa wameondoa maraisi, kumuondoa Rais Donald Trump pamoja na JD Vance. Pamoja na tukio hili, ni ngumu sana kuona HD video ama video ambazo zina quality ambazo zinaonesha kwa karibu tukio lilivyokuwa, zaidi tu ya ile clip ambayo ilishutiwa na Getty Images ambayo inaonesha imerekodiwa kwa simu, ambapo wale walinzi wanakimbia kwenda kumchukua JD Vance na kumtoa kwa upande mwingine wa huku kuja nyuma kwetu huku, alafu Trump kupelekwa mbele yake kule na shughuli ya uokoaji kwa imeendelea pale. Lakini hakuna HD video ambayo imerekodiwa na vyombo vya habari na kamera ambazo ni professional inayoonyesha kwa karibu harakati zilivyokuwa. Tukio pekee ambalo limechukuliwa kwenye HD video ni pale ambapo unamuona Rais Donald Trump akiwa na mkewe wanaletwa kama kinoti hivi, wanaangalia baada ya lile tukio kutokea na wakaanza kuondolewa, kamera zika zoom out, yani zikaondoa ule ukaribu na zikarudi nyuma, kwa maana ya kwamba tukio likawa linaonekana kwa mbali. Sasa nimekuwa curious sana, nimekuwa mdadisi sana kusema kwa nini imekuwa hivyo, kwa sababu kwa ninavyojua ingekuwa Bongo hapa kamera nyingi zinge zoom in zaidi ama zingesogea zaidi ili kuweza kuona namna ambavyo rais huyu alivyokuwa anatolewa katika ule ukumbi kama hatua ya usalama. Sasa nimefuatilia, nimefanya research ili kujua kwa nini hicho kimefanyika na nimegundua something very very interesting. Sasa iko hivi, hili tukio halikuwa ni tukio la bahati mbaya, kwa sababu kuna sababu za kiusalama na za kitaaluma professional ambazo ni za urushaji wa matangazo zilizosababisha kamera hizi hasa za hii C-SPAN ku zoom out wakati Donald Trump na Melania Trump wakitolewa ukumbini. Sababu ya kwanza ni usalama wa haraka ama operational security. Wakati tukio la hatari linapotokea, kamera hazipaswi: moja, kuonesha njia za kutorokea, yani evacuation routes; mbili, kuonesha walinzi wanaomlinda rais kwa karibu; tatu, kuonesha mbinu za Secret Service. Kamera inapobaki close up inaweza kufichua jinsi ulinzi unavyofanya kazi. Mbili, inaweza kuwasaidia watu wenye nia mbaya siku zijazo. Ndio maana watu macameraman inabidi watu wa kamera wana zoom out kubadilisha angle haraka. Sababu ya pili ni kuepuka kuonesha target halisi. Close up ya rais wakati wa tukio inaweza kumfanya aonekane target moja kwa moja, na vile vile inaweza kutoa taarifa ya mahali alipo kwa sekunde hiyo. Kwa hiyo wide shot ama kuzoom out hupunguza hatari hiyo. Tatu, broadcast protocol za matukio ya dharura. Hatua za kiitifaki za matangazo ambapo vyombo kama C-SPAN na vingine vinafuata matukio, kanuni za ndani ambazo ni tukio la vurugu, epuka kuonesha damu, silaha wazi, harakati za tactical au za mbinu. Vile vile lengo ni kulinda hadhira, kuepuka kusambaza panic ama watu kuogopa pamoja na propaganda. Nne, kamera inafuata maelekezo ya usalama ama override. Katika matukio kama haya, Secret Service au waandaaji wanaweza kutoa maelekezo ya moja kwa moja au wapiga picha wenyewe kufundishwa, ukiona extraction ya rais, pull back. Ukiona rais anatolewa, ondoka, toka. Sasa hiyo vile vile inaenda zaidi katika profession ya uandishi wa habari. Tano ni kuepuka kuchochea hofu kwa watazamaji. Picha inapokuwa close up, watu wakikimbia, walinzi wakitoa silaha, inaweza kusababisha watu wana panic, hasa kwa wale ambao wanatazama matukio live.
Kuzoom out inaweka hali ambayo iko kama imedhibitiwa hata katika wakati wa vurugu. Lakini sita ni kulinda heshima ya tukio. Hii ilikuwa ni hafla ya waandishi wa habari, formal event, tukio la rasmi ambapo makampuni ya waandishi wa habari yanadumisha ile tone ya profession ya kitaaluma, kuepuka video zinazoweza kuonekana kama za kiudaku, sensational. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba kamera inapo zoom out, hapo yule cameraman alivyofanya hivi, hili halikuwa ni jambo la bahati mbaya, ulikuwa ni uamuzi makusudi kabisa, kwa sababu amefundishwa na anazijua hizi protocol za kuhakikisha matukio kama haya hayaonekani katika muonekano kama huo. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo bila shaka sisi kama waandishi wa habari pia tutajifunza kwa namna moja au nyingine pale ambapo tukio kubwa la heshima linalomhusisha kiongozi mkubwa inapotokea kama vurugu au nini, kulinda ile profession, lakini pia kwa sababu za kiusalama haupaswi kurekodi hili tukio likiwa close up. Inabidi una zoom out ile kamera, unalichukua kwa mbali, na hiyo ndio profession yetu inavyopasa kufanyika. So kwa waandishi wa habari wenzangu ama watu wa kamera, fahamu hili, au sio? Vitu vingine hatukufundishwa shule. Kuna baadhi ya mambo tulifundishwa ni protocol. Kwa mfano, kuonesha kwamba hautaki kushuti ovyo ovyo. Umeshawahi kuona hata hapa hapa Ikulu ya Tanzania kuona kwamba rais katika dhifa ya kitaifa ama katika dina, unaona wanakula chakula ama wanapakua chakula? Umeshawahi kuona video kama hiyo? Umeshaona tukio kama hilo? Haujawahi kuona, kwa sababu haipaswi, protocol haziruhusu matukio ya heshima kama hayo kuonesha watu wakila chakula, kwa sababu tafsiri ziko nyingi. Mtu mwingine anasema huyu mbona anatafuna vibaya, huyu mbona amepakua chakula kingi na vitu kama hivyo. Mimi kuna siku nimekwenda kwenye tukio moja, alafu wakati nimekwenda kupakua chakula, mtu wa kamera wa media fulani akanichukua, unaona, na nilikuwa nimepakua matunda, mboga mboga. Kwa hiyo kwa mbali sahani inaonekana kama nilikuwa nimepakua chakula kingi, lakini kilikuwa ni makapi tu, vyakula virahisi rahisi. Sasa comments pale, kwa sababu ilipostiwa kabisa kwenye page, watu walikuwa wanasema, Sky bwana, chote hicho utakimaliza wewe? Sky vipi unakula sana? Unaona mambo kama hayo, aibu, unajua. Hata kwa mtu kama ambaye amechukuliwa kuona hizo comments ni mbaya. Ndio maana protocol hairuhusiwi, haitakiwi kuonesha watu wakila chakula, wakipakua chakula. Lakini kibongobongo tumekuwa tukiona kwamba kwenye matukio ya haya ya kawaida watu wanashutiwa wakiwa wanapakua chakula. Haipaswi kabisa. Protocol, kamera zinazimwa wakati wa chakula ama wakati watu wakipakua chakula. Ndivyo ambavyo ilivyo. Kuna matukio mengi sana ambayo hayatakiwi kushutiwa, lakini kwa sababu watu hawako professional wanachukua tu matukio. Bila shaka utakuwa umejifunza mawili matatu.